Kwa FAO Kenya kuna maeneo mawili ambayo Kenya inafanya, I mean FAO inasaidia ama ina facilitate nchi, I mean nchi ya Kenya. Moja ni kwa upande wa kuweka systems ama mifumo ya kuhakikisha kuwa tuko na information kuhusiana na swala la kilimo na system, nafikiri Kenya wanaiita Kenya Integrated Agriculture Management System, ambayo imewekwa kuhakikisha kuwa wakulima wameweza kusajiliwa, lakini pia wakulima na watu wajua sana katika nchi kama Kenya na nchi nyingi duniani zinafanya ukulima wa hali ya chini mashinani.
Mifumo.
So kuhakikisha kuwa wamesajiliwa na kuhakikisha kuwa wameweza kupata zile huduma tofauti tofauti kwa kupitia hiyo system ama huo mfumo. Ya pili ambayo ni nzuri zaidi, kwa sababu swala la ardhi na maliasili limekuwa donda sugu sana na kwa Kenya na pia kwa Afrika na labda duniani kwa ujumla. Hususan huu mfumo ambao umewekwa kuangalia masuala ya ardhi, sio kwa usajili tu, lakini kuhakikisha kuwa tumejua ni ardhi gani ipo, ardhi gani imeweza kusajiliwa, ardhi gani inaweza tumika kwa namna gani kwa upande wa kilimo nchini. So hizo ni katika mifumo miwili Kenya ambayo tunafanya pamoja na nchi ya Kenya na kuhakikisha kuwa imeweza kuwekwa na kusaidia namna hizo. Na hizo ukiangalia ni hazibagui, lakini hususan ile yani inayotakaniwa kupendekezwa zaidi ni kuhakikisha mwanamke amejulikaniwa kama anafanya kazi gani, anafanya ukulima moja. Pili, na ili apate huduma sawa sawa, na pili ni kuhakikisha kuwa mwanamke amepandishwa juu katika hali ya kumiliki na utumiaji wa ardhi kwa njia ya ukulima.
Kwa hiyo katika hilo kidijitali sasa mwanamke anajumuishwa vipi?
Kwa ukuaji wa teknolojia, na nafikiri sasa dunia nzima kila mtu anatumia simu, anatumia simu za rununu, simu za mkono wanavyoita. So katika zile hiyo mfumo uliowekwa unahakikisha kuwa mwanamke ameweza kusajiliwa na namba yake ya simu ambayo kwa sababu katika nchi ya Kenya kila mtu ana kitambulisho. So kitambulisho ni kama tu namba uko nayo, na hiyo pia inaambatana na namba zao za simu. So anaweza kusajiliwa, kisha kuna huduma, kuna meseji ambazo zinawafikia. Sio kwa sala tu ya kusajili wao kama wakulima, lakini pia wangependa huduma gani wapatiwe. Mfano wangehitaji mbolea, so ule ujumbe mfupi utaweza kutumwa na wao wataweza kujibiwa. Na pia ukiwa kuna msaada wote ambao umetokea kwa upande wa elimu, pia wao wanapata hizo jumbe kwao kule. Lakini muhimu zaidi pia Kenya iko na kipaumbele kwa namna ya kufanya biashara na kilimo biashara. So utumiaji wa M-Pesa na wanavyoita wenyewe mobile bank, huduma kwa kutumia simu.
Huduma ya kutuma pesa kwa kutumia mtandao.
Pia hayo ni so mwanamke akiwa mahali yupo inakuwa na urahisi, hana haja kutoka sehemu moja kwenda mji mwingine kuweza kutafuta hiyo huduma. Pale pale kwake, pale pale shambani kwake ama nyumbani kwake anaweza kuitisha hizo huduma. Na pia katika ukulima na pia kwa masuala ya ardhi, kama wanataka kutumia ama wanataka kujua hiyo ardhi ni nzuri kwa aina, kwa njia gani ya ukulima ama ni nzuri kwa mimea fulani. Yeah.
FAO mmekuwa katika swala hili la kilimo, na kilimo tunavyojua Afrika wakulima wengi ni wanawake. Changamoto ni zipi kuhakikisha hata yule mwanamke wa kijijini anafikiwa sasa na hii teknolojia?
Teknolojia. Changamoto bado zipo kwa sababu kila tukikua unaona teknolojia inabadilika. Tukisema kuwa ndio mama ana simu, lakini ana simu ya kuweza kutambua ile mifumo ambayo ipo, wanaita wenyewe kwa lugha ni smartphones. So kidogo wanapata changamoto kupata zaidi huduma zaidi kutumia smartphone, kwa sababu wengi wao simu zao ni zile zinakuwa za kawaida.
Za kawaida bado wanaziita analog.
So bado hiyo bado ndio bado hiyo tupo. Alafu pia ukiangalia katika idadi ya wanaokuwa wasomi ama wamesoma, utapata wanawake pia kidogo kuna changamoto. Kwa muda mrefu sana Kenya na Afrika idadi ya waliosoma ni wanaume zaidi ya wanawake. Na pia simu hizi smartphone wanavyoziita sasa, kidogo mtu kidogo anaelewa zile lugha na zile, so hiyo pia kidogo inakuwa changamoto. So vijana wanakuwa na kipaumbele kwa hiyo. So watoto wa kike unapata vijana wa kike sasa unapata wanatumia vizuri, lakini sasa wale watu wazima wetu nini inakuwa ngumu kidogo. So lazima kuwe kidogo na taaluma na uhamasishaji wa namna ya utumiaji wa hivyo vyombo vya kiteknolojia kwao pia.
Na mwisho kabisa, FAO mnafanya nini kuhakikisha mwanamke hatoachwe nyuma, hasa wakulima katika swala hili la kidijitali?
Na mwanzo kabisa ni kuhakikisha sera na sheria za kitaifa zimetambua hilo na kuziweka iwe kama ni sheria na ili zifuate. Kwa Kenya tumeona pia katika katiba ya Kenya wameweka kabisa kipengee cha kuhakikisha kuna ile idadi ya watu wanatakaniwa kuwa katika kamati ama katika nani institution ama nani sehemu yoyote, taasisi zozote za kiserikali na pia za kijamii.
Taasisi.
So hiyo ni moja, na hiyo inakuwa changamoto sana ikiwa haiko hapo, haikuwekwa kwenye sheria. Pili kabisa ni kuhamasisha ubora wa jinsia zote katika maendeleo, hususan masuala ya kilimo. Tayari ulitambua kuwa wakuzaji ama wazalishaji wakubwa wa kilimo Afrika ni wanawake. So kuhakikisha kutambua hilo na kuhakikisha kuwa ile huduma ama ile misaada inayotakaniwa kwa mwanamke iweze kupata. Na kila tukiendelea kufanya kazi, uhamasishaji usiwe umeweza kukosekana katika kila kitu ambacho tunafanya. Kuhakikisha kutambua mke na mume ni sawa kwa njia zozote, na anachoweza mume anaweza mke, na kutambua kila mtu sehemu yake katika jamii, na hiyo ni muhimu zaidi.
Asante.